Wapendwa, karibuni katika sehemu ya tatu. Welcome to the third part of the series Aaron's Rod That Budded. Nina imani ya kwamba mmekwisha kuangalia part 1 na part 2. Tunaendelea, this is the third part. The purpose of this series is to try to bring light to God's people as to the manner in which God's work is being carried forward in these last days, because there are very many notions amongst God's people. Watu wa Mungu wako na mitazamo tofauti kuhusiana na kazi ya Mungu kipindi cha mwisho. As we continue to tackle this series, tunataka kuangalia fimbo ya Harun iliyochipuka inaashiria kitu gani? What does it symbolize? We have seen already that the budding is caused by the latter rain, and the latter rain must only begin in the closing scenes of this earth's history. Lazima mvua ya masika ianze ndiyo Mungu aweze kuchukua kazi yake mkononi mwake ili iweze kuingia katika mkondo tofauti historia ya dunia inapofungwa, na pia Mungu aweze kuchagua viongozi ambao yeye mwenyewe atapendezwa nao kwa ajili ya utukufu wa jina lake. In this third part, we are going to look at the second coming of Christ in the history. We are not talking of the second appearing of Jesus in the clouds of heaven, that glorious appearance. Hatuzungumzii kuja kwa Yesu mara ya pili kuchukua watu wake, lakini tunazungumzia kujifunua kwa Yesu kwa watu wake katika vizazi vyote mpaka sasa, ili kwamba aweze kuchukua mkondo wa pili wa kazi yake inavyoendelea duniani. Nataka tusome tena kitabu cha Malachi chapter 2. Malachi chapter 2. Malachi chapter 3, sorry, Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Napozungumzia kujifunua kwa Yesu, tumeona katika part 2 ya kwamba mvua ya masika ama mvua inamfunua Yesu kwa watu wake. The latter rain or rain is the manifestation of Christ and his righteousness to his own people. And the book of Malachi, kitabu cha Malaki kishatuambia tayari ya kwamba Yesu anapofunuliwa kwa watu wake, kwanza kuna mjumbe anayeandaa watu kumpokea Kristo. Malachi chapter 3, angalieni ninamtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Wakati Yesu anakuja kujifunua kwa watu wake, lazima kuwe na mjumbe ambaye anatumwa kuandaa watu kumpokea Kristo. Na tunaona mara ya kwanza Yesu anapokuja katika hekalu lake, tunamwona Yohana Mbatizaji. John the Baptist is the messenger that prepares the way for the manifestation of Christ to his people, ili watu wa Mungu waweze kuingia katika awamu nyingine Yesu anapoleta kazi yake katika mtazamo mpya. Kwa nini Yesu ajifunue kwa watu wake? Ni kwa sababu ya kuchipuka. It is because of the budding. The budding is the revelation of Jesus. Ni kufunuliwa kwa Yesu kwa watu wake ili watu wachukue mizizi. Nisome maandiko mawili kisha tuombe, tuingie katika sehemu nyingine. Isaiah chapter 27 verses number 6. Isaiah chapter 27 verses number 6 inazungumzia mchipuko, the budding, na nitasoma pia Psalms 132 verse 17 kisha tutaomba. Isaiah 27, King James Version, Isaiah 27 verses number 6. Nataka ufuatilie vizuri kwa sababu usipofuatilia the prophetic parallels of the Bible, you can never understand what kind of work is taking place right now in this earth's history. Huwezi kuelewa. Inasema hivi, Isaiah 27 verse 6, the Bible says, "He shall cause them that come of Jacob to take root. Israel shall blossom and bud and fill the face of the whole world with fruit.
Ati yeye atawasababisha wale wanaotoka Israeli waweze kukita mizizi katika kweli. Israeli itachipuka nayo itaijaza uso wa dunia. Huo ni unabii. Now to add on this, because mchipuko unasababishwa na Yesu, na Yesu ndiye pembe ya wokovu. Na ndio naona unabii unasema miongoni mwa wana wa Israeli Mungu atasababisha mchipuko kwanza utokee kupitia pembe ambaye ni Kristo, the horn of salvation. Psalms 132 verse 17. Alafu tuweze kuomba. Psalms 132 verses number 17. Manabii wote wa Biblia wanazungumza kuhusu kipindi chetu cha mwisho. Psalms 132 verses number 17. Biblia inasema hivi: There will I make the horn of David to bud. I have ordained a lamp for mine anointed. Ati Mungu anasema nitasababisha pembe ya Daudi iweze kuchipuka. Tunajua Daudi alikuwa mfalme Israeli, lakini tunajua Daudi anapokufa Mungu anasema kiti chake cha enzi atakisababisha kikae milele, na atamweka mfalme juu ya kiti chake cha enzi ambaye atatawala katika haki. Inamzungumzia Kristo ambaye atachipuka, atachipuka Israeli, naye atakapochipuka ataanza kufanya kazi ya kuhamasisha Israeli warejee katika misingi yao na watubu. Lakini kabla Yesu kuja, kutakuwa na mjumbe ambaye ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, kulingana na Malachi chapter 3, is the messenger that is to prepare the way for the budding in Israel, ili Yesu aweze kuanza kazi yake. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Tunapoingia katika sehemu ya tatu, tunapozungumzia mchipuko ambao unatarajiwa kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa. Tunaangalia historia jinsi ambavyo mchipuko umekuwa ukifanyika na kazi ya Mungu jinsi ambavyo imekuwa ikifanyika, maana historia inajirudia. Tubariki katika somo hili kupitia jina la Yesu tumeomba, amen. Karibu. Kwa hivyo Yesu anapokuja mara ya kwanza Israeli, tunakuta ya kwamba viongozi wa Israeli hawakutambua ya kwamba mchipuko unafanyika, na Yesu akajifunua in his temple. In the book Desire of Ages, we have that wonderful topic that is called In His Temple, when Jesus arrived physically for the very first time, for the very first time, to bring light. Now, the purpose of Jesus coming to Israel was to put down errors, the rubbish of errors that have been heaping for generations, and to replace back the truths in the framework of truth, ili kwamba watu waweze kuona ukweli ambao ulikuwa ndio msingi wa Israeli, watu waweze kujua ya kwamba kweli zinaanza kusimamishwa rasmi na Yesu mwenyewe. But what happened? The leaders in Israel could not tolerate the light. And we are told in the Pen of Inspiration, Desire of Ages, page 232. Desire of Ages, page 232. Anasema hivi. Listen carefully. This is history that repeats in every succeeding generations whenever Jesus will be revealed again. Wakati Yesu atajifunua tena, because right now we are going to the Millerite history to see when the budding began again. Wakati mchipuko ulifanyika, the same history was being repeated. She says, if the leaders in his Israel had received Christ, he would have honored them as his messengers to carry the gospel to the world. To them first was given the opportunity to become heralds of the kingdom of grace of God. But Israel knew not the time of her visitation. The jealousy and distrust of the Jewish leaders had ripened into open hatred, and the hearts of the people were turned away from Jesus. The Sanhedrin, viongozi wa dini, kwa sababu ya kiburi, they had rejected Christ's message and was bent upon his death. Therefore, shika hiyo point tunapoingia katika sehemu ya tatu. Therefore, Jesus departed from Jerusalem. Jerusalem ilikuwa ni jengo iliyokuwa na mawe, ilikuwa na mamawe, ilijengwa jengo nzuri sana. The presence of Jesus was no longer in Jerusalem. He departed from Jerusalem. Number one. Number two, from the priests, viongozi wa dini waliokataa kweli. Number three, from the temple, hekalu. Number four, the religious leaders, the people who had been instructed in the law, And turned to another class to proclaim his message and to gather out those who should carry the gospel to all nations. Kwa hivyo Yesu akaenda kuomba mlimani, Luke chapter 6 verse 12. Akajua hapa viongozi wa dini wamekataa ukweli, hawezi kutumika na Mungu tena. They have rejected the foundation of the Jewish economy. Jesus was the foundation. Jesus came to bring back the truths to those who would have accepted them. Lakini wale walipinga walikuwa miongoni mwa viongozi wa dini. They had rejected the counsel of God. Yesu akaenda kuchagua kikosi kingine. Luke chapter 6 verses number 12. Luke chapter 6 verses number 12, Luka 6:12. Biblia inasema, Luka 6 mstari wa 12, maandiko inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. In the book Desire of Ages we have the title of a wonderful topic that is called the Ordained 12. Jesus began to ordain the 12 to establish his church, watu ambao watapeleka ujumbe. Kwa hivyo we had the religious leaders, the temple services, and Jesus began to ordain a ministry to carry forth the work, those who would accept his message. Remember, those who accepted the message of John the Baptist accepted Christ. Those who accepted the second message, who is Christ, wale walipokea ujumbe wa pili. Ujue ujumbe wa kwanza ni Yohana Mbatizaji. Wale walikubaliana na ujumbe wa kwanza walikuwa wanakubaliana na ujumbe wa pili. Wale walikubaliana na Yesu ujumbe wa pili, Yesu akaanza kuwakusanya wao, maana watakubaliana na ujumbe wa tatu wa kupokea mvua ya masika ili wapeleke ujumbe duniani, ujumbe wa kweli duniani, unadulterated truth, ujumbe wa kweli usio na uasi na uongo ndani yake. Full stop. Desire of Ages, tunaendelea. Anasema, as the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, vile ambavyo Yesu alikataliwa na nuru aliyokuwa nayo na viongozi wa dini wakati wake Yesu Kristo, so it has been rejected in every succeeding generation. Na tunakuja kwa generation ya pili tukimaliza na historia ya Wayahudi. Again and again, the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated. Mara nyingine tena na tena, historia ya kuondoka kwa Yesu Judea na Yerusalemu na miongoni mwa viongozi wa dini imerudiwa tena na tena katika historia hata sasa. Anasema, when the reformers preached the word of God, wale ambao walikuwa ni reformers, wana matengenezo, waliopokea nuru ya Kristo, wakaamua kukaa katika misingi yao ya kweli. Walipokubaliana na ujumbe huo na walitaka kufundisha watu, they had no thought of separating themselves from the established church. Hawakuwa na nia, walitaka wakae hapo, wajaribu kushawishi viongozi wa dini wabadilike, wakubaliane na misingi yao. Walitamani sana iwe hivyo, walitamani sana. Anasema, but the religious leaders would not tolerate the light, and those who had the light were forced to seek another class who were longing for the truth. In our day, few of the professed followers of the reformers are actuated by the Spirit. Inamaanisha hata leo kuna historia yetu, tutakapofika historia yetu tutapata historia ni hiyo hiyo, kwa sababu the Bible says history must repeat, and the pen of inspiration says that history of Jesus withdrawing from Judea will be repeated to the close of time. Now let's go to the second history. Tumeangalia historia ya wana wa Israeli, Wayahudi walikataa, Yesu akaenda kuchagua watu watakaofundishwa kweli, watakaopeleka ujumbe duniani. We will be revisiting that history as we move forward. Now, let's go back to Malachi chapter 3. Tuangalie Yesu tena anajifunua katika historia wakati gani. By the way, Malachi says, the Lord whom you suddenly seek shall come to his temple. The first temple was in Jerusalem. Now we are looking at the second temple. Before we look at the second temple, maybe let's look at the book of Joel chapter 2 verse 23. It will form the basis of understanding how many times rain has fallen in this earth history before Jesus returns back for his people? Mvua inamwagika mara ngapi? Mvua ya kiroho duniani. Joel chapter 2 verse 23. Joel chapter 2. Joel chapter 2. Na hili ni andiko ambalo watu wengi hawajaliona, sijui ni kwa nini, ili kwamba waweze kujua historia vile ambavyo inafanyika. Joel chapter 2 verse 23. Bible says, "Be glad then, ye children of Zion. Furahini basi enyi wana wa Zayuni, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately." Ati amewapatieni mvua ya kwanza kwa kipimo. Hiyo ni mvua ya kwanza. Sikia. And he will cause to come down for you the rain. Ati amewapatieni mvua ya kwanza kwa kipimo, naye atasababisha ije juu yenu mvua, the rain, comma, the former rain and the latter rain in the first month. Anasema kuna mvua ya kwanza, the former rain, na anasema kuna rain, na anasema kuna latter rain. Hizo ni mvua mara tatu. Nataka nikuonyeshe katika Biblia na katika roho ya unabii. Tunapoangalia subject hii ambayo inaitwa mchipuko, the budding of Aaron's rod, lazima tuelewe ya kwamba katika historia mvua inamwagika duniani mara tatu: the former rain, the rain, the former rain, the rain, na kunakuwa na the latter rain. The former rain, the rain and the latter rain. Haya, sasa sikia. Former rain inanyesha Pentecost. Latter rain inamwagika kipindi chetu, Revelation 18. Where is the rain ambayo ni ya katikati? Tunaingia katika historia ya pili. Nataka kuona ya kwamba Yesu anapojifunua huwa kuna mvua, huwa kuna mvua, maana anajifunua na Roho wa Mungu huwa anajitukuza ili aweze kuandaa watu watakaokuwa viongozi wa imani ama kanisa lake, watakaosimama katika kweli na misingi ya kweli. Unaona? Hebu tuangalie Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Turudie tena pale. Let us repeat the book of Malachi. We want to establish the three rains in the history. The first one begins at Pentecost. The last one is in our time period, in the time period of Revelation 18, the loud cry of the third angel. Where is the middle rain? Mvua ya katikati iko wapi ambayo Yoeli ametaja? Malachi chapter 3, we repeat again. The Bible says, "Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me." Jesus speaking. And the Lord whom you seek shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant, whom you delight in. Behold, he shall come, saith the Lord of hosts. But who may abide in the day of his coming? And who shall stand when he appeareth? For he is like the refiner's fire, and like the fuller's soap. And he shall sit as a refiner and a purifier of silver. And he shall purify the sons of Levi, and purge them as gold, silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness. Anasema Bwana ambaye tunamtarajia atakuja, lakini lazima kuwe na mjumbe anayeandaa. Alafu Yesu atakapokuja ataanza kufanya refining. Jesus will begin to separate two classes of worshippers, depending on those who have accepted the whole truth, their foundational truths, or those who have rejected. Two classes of worshippers. Now, when does this happen then? A second time. We go to the history of the Philadelphian church. Revelation chapter 10. The second time that Jesus appears to his people. Mara ya pili Yesu anajifunua kwa watu wake ni wakati wa kanisa linaitwa Philadelphia. Philadelphia is the great Advent Millerite movement. And I want to show you from the pen of inspiration, Great Controversy. We read first the book of Great Controversy. She says, Great Controversy. Great Controversy. Great Controversy. She says, she merges three histories. Analeta historia tatu za watu wa Mungu na anaonyesha zinafanana. She says, Great Controversy 6:11. Great, under the topic the final warning. Hebu sikia vile anavyozungumza. If you cannot understand the prophetic parallels, you will never understand God's work in the last days. That is why there's a lot of trouble in Adventism today. Hata wale wanaodai kuhubiri ujumbe wa sasa wako na manunguniko mengi. Oh, unajua kazi ya Mungu inafaa kufanyika hivi, unajua hatufai kufanya. Unajua, people have failed to understand the prophetic parallels of the Bible and the spirit of prophecy. Look at this. Listen very carefully. She says, Great Controversy 6:11. The angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the earth with his glory. Future. Anazungumzia Revelation 18. Revelation 18, the final outpouring of the Holy Spirit in the latter rain. She begins with that final movement. A work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. Full stop. Future. Anaanza kuangalia ujumbe wa mwisho malaika wa Ufunuo 18 atakapoteremka. Na anasema kazi kubwa itafanyika duniani kipindi cha mwisho. Full stop. Listen to where she goes next. Sikia mahali anapoendelea kutufunulia. Anasema hivi, the Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. The first angel's message was carried to every missionary station in the world. And in some countries, there were the greatest religious interests which has been witnessed in any land since the Reformation of the 16th century. But these are to be far exceeded by the mighty movement. Ninarudia, by the mighty movement under the last warning of the third angel. There is to be a mighty movement under the last warning. Ameanza na the mighty movement, Revelation 18. Amerudi 1840 to 1844. There was also a glorious manifestation of the power of God. The Holy Spirit was poured, the rain. Now, she goes back now. The work will be similar to that of the day of Pentecost. Full stop. Case closed. Revelation 18, 1840 to 1844. Pentecost. Joel chapter 2 verse 23. The Lord has given us former rain, Pentecost. The rain, 1840 to 1844. The latter rain, Revelation chapter 18. Three histories. Joel chapter 2 verse 23. Now, we had finished, or we had accomplished to show how there was a separation of classes when Jesus manifested himself first in the Jewish time period. Tumemaliza na hiyo. That led to Pentecost. Now we are moving on to the second history, the rain. Revelation chapter 10 verse 1. As we continue to tackle this subject, the budding of Aaron's rod and the remnant, part 3. We go to the second history. Tunaingia katika historia ya pili, wakati Yesu anajifunua tena. Revelation chapter 10 verses number 1. 1840 to 1844. Revelation chapter 10. Tunataka kuangalia kama historia ya Revelation 8, 10, 1840 to 1844 inafanana na historia ya Wayahudi wakati Yesu alifunuliwa mara ya kwanza. Kama zinafanana, tujue ya kwamba hata historia ya Revelation chapter 18 will be the same. Revelation chapter 10 verses number 1. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake juu wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. The Bible says the angel descends from heaven. A rainbow is above his head, and his face shineth as the sun. The Bible says, and in his hand he had a little book opened. And when he had cried, the seven thunders uttered their voices. Now, who is this angel? Uso wake unang'ara kama jua na upinde wa mvua uko juu ya kichwa chake. And the Bible says, the Bible is specific. Inasema, there is a rainbow and the sun. The rainbow and the sun. What else that does not miss? Ukiona upinde wa mvua, rainbow, na uone jua, nini ingine haikosi? Mvua. There was rain in this time period. The angel's face is like the sun. Matthew chapter 17 verses number 1. Matthew chapter 17 verses number 1. Matthew chapter 17 verses number 1. The Bible says in Matthew 17, Mathayo 17 mstari wa kwanza. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua. And his face shone or shineth as the sun. That is Jesus. The Bible says in Revelation chapter 10 that he had a rainbow over his head. That is Jesus. Jesus was seen. And his feet as the pillars of fire. Let us go to Revelation chapter 1 verse 12. Revelation chapter 1 verse 12, just to show that this is Jesus. Jesus himself descended, not physically. Of course, it was the power of God. And this is another instant that we see the Holy Spirit manifestation. It is Jesus himself. The Holy Spirit is not a third God called God the Holy Spirit. It is the manifestation of Christ Jesus himself to his people. And we are going to show this again. For those who believe that there is another God, kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Yesu yuko pale na Baba yuko pale, Mungu Baba, alafu kuna Mungu Roho pale. That is deception of the highest order. I'm going to show again. The Bible says in Revelation chapter 1 verses number 12. Revelation chapter 1 verses number 12. Ufunuo 1:12. Revelation 1 verse 12. Revelation chapter 1 verse 12. Huyu ni malaika yupi? Biblia inasema hivi: nikageuka niione sauti ile iliyosema nami. And I turned to see the voice that spake with me. John says. Iliyosema nami. Inasema, inaendelea kusema hivi: na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika mguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake, and his feet, kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, as the furnace, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. When John saw Jesus, his feet were as the burning furnace. That is Revelation chapter 10. The angel that descended, his feet were as pillars of fire. That furnace that burnt, that was Jesus himself. And Spirit of Prophecy also shows that it was Christ. It was the manifestation of Jesus. Great Controversy 6:11 says, the Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. So Jesus descending is the power of God. The power of God is the Holy Ghost. Luke chapter 1 verses number 35. Tunarudia kwa wale ambao hawakusikia andiko hili. Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa watu wake, hii ni nguvu ya Mungu. It is the power of God. And it is Jesus manifesting himself therein. When the angel came to Mary, wakati malaika alimjia Mariamu, akamwambia katika Luka 1:35, akamwambia tazama utachukua mimba. Inasema Roho Mtakatifu malaika akamwambia Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu Aliye juu. It shall be called the Son of God. So hebu tusikie, hebu tusikie. Jesus came down. The spirit of prophecy also confirms. Bible Commentary Volume 7. Bible Commentary. We can also read Last Day Events. Commenting on Revelation chapter 10 verses 5. Our Bible Commentary Volume 7, 7 BC. You can read pages 972, paragraph 1. She says, the mighty angel who instructed John was no less a personage than Jesus Christ, setting his right foot on the sea and his left foot upon the dry land. It shows the part which he is acting in the closing scenes of the great controversy with Satan. This position denotes his supreme power and authority over the whole earth. So it was Jesus who descended. Okay? Ni Yesu alishuka in that movement, having that little book of Daniel ambayo alikuja kufunua. Now, Revelation chapter 10 is very interesting. Listen very carefully. Remember Malachi chapter 3 says, before the messenger of the covenant is revealed, kabla ya Yesu kujifunua, there is always a messenger that is to prepare the people. Listen. Nataka usikie vizuri. Great controversy. Let us see. Great controversy again. Listen very carefully. In that history, what happened? We can read this from Spiritual Gifts, Volume 1, page 233. When that angel descended and William Miller began to preach the first angel's message. Wakati William Miller alianza kupeana ujumbe wa kwanza, because he was the messenger of the messenger that was prepare the people. Miller took the position of John the Baptist. Listen very carefully. Sikiza vizuri, maana historia hii ni historia ambayo lazima uweze kufahamu kama Mwadventista wa Sabato. She says, I saw that God was in the proclamation of the time in 1843. It was designed, it was his design to arouse the people and bring them to a testing point where they should decide for or against the truth. Listen very carefully. In the time of Jesus, wakati Yesu alianzisha movement, people had to decide for or against the truth. Two classes of worshippers. Kuna wale walifuata Yesu na kuna wale walibaki na Mafarisayo wakadhania hao ndio wako na kweli. Wakasema, sisi ndio watoto wa Ibrahimu. Nafikiri Musa alisema sisi ndio tumebarikiwa. Sisi damu ya Ibrahimu inakimbia katika mishipa yetu. Yohana akasema, enyi kizazi cha joka, msije mkawaza mioyoni mwenu ya kwamba nyinyi ndio wana wa Ibrahimu. Ninawaambieni Mungu anaweza kuinua kutoka kwa mawe haya watoto kwa ajili yake. Hawakuelewa, they didn't understand that God can raise children. Look at the times of Miller himself. God had designed that that movement be raised when Jesus descended, August 11th, 1840. Wakati Revelation chapter 10 Yesu anajifunua tena na mvua inaanza kunyesha. There was rain. Listen very carefully. Listen very carefully. Listen very carefully. I want you to listen very carefully. What happened? She continues saying, ministers laid aside their sectarian views and feelings and united in proclaiming the coming of Jesus. Wherever the message was given, it moved the people. Sinners repented, wept, and prayed for forgiveness. And those whose lives had been marked with dishonesty were anxious to make restitutions.
Parents felt the deepest solicitude for their children. Those who received the message labored for their unconverted friends and relatives, and with their souls bowed with the weight of the solemn message, warned and entreated them to prepare for the coming of the Son of Man. Those cases were most hardened that would not yield to such a weight of evidence set home by heartfelt warnings. Anasema, thousands, maelfu, were led to embrace the truth preached by Miller, William Miller, and servants of God were raised up in the spirit and power of Elijah to proclaim the message. Like John, the forerunner of Jesus, those who preached this solemn message felt compelled to lay the axe at the root of the tree and call upon men to bring forth fruits meet for repentance. Ati kama Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo Miller anainuliwa, na Miller anapohubiri kunakuwa na watu wengi wanaoingia katika movement ambayo inaitwa the Great Advent Millerite Movement. Full stop. Hebu tuangalie kama kuna two classes of worshipers. Maana Yesu anapoteremka katika historia hiyo, na kunakuwa na mvua, kunakuwa na mchipuko, tunaona ya kwamba watu wengi wanaachana na their denominational churches, na hapa ndiyo kuna shida, maana kuna watu wengi watakamata madhehebu yao kipindi cha mwisho, wakose kuelewa ya kwamba sauti ya Mungu inaitana nyikani. William Miller, watu waliondoka wengi, and they embraced the truths that Miller and his associates were proclaiming in the time period of 1840 to 1844. Hebu tuangalie what led to the movement of 1840 to 1844. Look at this. Great controversy. Great controversy. Great Controversy, page 335. Great Controversy, page 335. She says, in the year 1840, another remarkable fulfillment of prophecy excited a widespread interest. 2 years before, miaka miwili kabla, Josiah Litch, one of the leading ministers preaching the Second Advent, published an exposition of Revelation chapter 9, predicting the fall of the Ottoman Empire and specifying not only the year but the very day on which this would take place, according to his exposition. Maana alisoma Ufunuo sura ya 9, akaonyesha jinsi ambavyo the Ottoman Empire itaanguka. According to his exposition, which was purely a matter of calculation and on the prophetic periods of scripture, the Turkish government would surrender its independence on the 11th day of August 1840. Shika hiyo point. 11th of August 1840, the prediction was widely published, and thousands watched the course of events with eager interest. At the very time specified, Turkey, through her ambassadors, accepted the protection of the Allied powers of Europe and thus placed herself under the control of Christian nations. Hiyo ni great controversy. Tunaambiwa vile ambavyo ujumbe utatimia, unabii utatimia, Yesu aweze kuteremka na nguvu iweze kumwagika. Wanasema the event exactly fulfilled the prediction. When it became known, multitudes were convinced of the correctness of the prophetic principles of interpretation adopted by Miller and his associates. And a wonderful power, a wonderful impetus was given to the Advent movement. Men of learning and position united with Miller both in preaching and publishing his views. And from 1840 to 1844, the work rapidly extended. William Miller possessed a strong mental power. Unaona, nguvu iliteremka 1840 to 1844. Hebu tuangalie kitu gani kilifanyika wakati wa Yesu. Tunaona movement ilipoanza, There was a separation of classes of worshippers. Wale walikubaliana kuungana na ministry ambayo Yesu alikuwa anaianzisha ili kwamba ujumbe uweze kuendelea. Kumbuka Yesu alipofukuzwa katika hekalu, akafungiwa, akafukuzwa katika Luke chapter 4. Wale ambao walitoka when Jesus left the temple, the synagogue, the priest, the people, he began a ministry, a movement ambayo itaandaa watu kusimama katika ujumbe wa kweli. A movement that was to be free of errors, a movement that was to be free from human dogmas, to prepare the people for the early rain, Pentecost. Look at what happened during the times of William Miller. Was it a history repeat? Yes. It says, Great Controversy, page 375, paragraph 1. Great Controversy. We are reading the book Great Controversy. Let me begin by Great Controversy 380.1. She says, listen carefully. She says, Great Controversy 379 and 380, paragraph number 3, 379.3, Great Controversy. Such were the blessed results experienced by those who accepted the Advent message. They came from different denominations. Waliachana na madhehebu yao, and their denominational barriers were hurled to the ground. Shida kubwa ya watu kukwamilia madhehebu badala ya kukwamilia kweli na ujumbe wa kweli, wanakwamilia madhehebu. Shida hiyo ilikuwa wakati wa Yesu, shida hiyo ilikuwa wakati wa Miller, na shida hiyo itakuwa sasa kipindi cha mwisho. Watu watakwamilia madhehebu badala ya kukwamilia kweli. Instead of following the truth, people will be clinging to their denomination and their denominational dogmas, while the voice is crying into the wilderness. A voice will be crying from the wilderness to prepare a way for the second coming of Christ. People will be leaving their denominations to join the remnant, to stand in the platform of eternal truth. We'll come to part 4 and 5 of the same message. Inaendelea kusema, listen very carefully. They came from different denominations and the denominational barriers were hurled to the ground. Conflicting creeds were shivered to atoms. Ati madhehebu ilikuwa na creeds. Walikuwa na vitabu ambavyo wanaviamini kuliko Biblia. Ati imani yao imejengwa juu ya vitabu, madhehebu na vitabu vya dini. Imani yao ilikuwa kwa vitabu, creeds. The unscriptural hope of the temporal millennium was abandoned. False views of the second advent were corrected. Pride, conformity to the world were swept away. Wrongs were made right. Hearts were united in sweetest fellowship, and love and joy reigned supreme. In this doctrine did this, if this doctrine did this for the few who did receive it, it would have done the same for all if all had received it. But the churches generally did not accept the warning. Makanisa ilikataa ujumbe na madhehebu yale yalikuwa na creeds na mafundisho yao, walipinga ujumbe huo. Their ministers, wahubiri wao, who as watchmen unto the house of Israel should have been the first to discern the tokens of Jesus' coming, had failed to learn the truth either from the testimony of the prophets or from the signs of the times. Ati viongozi wa dini, kama vile ambavyo ilikuwa wakati wa Yahudi, wakati Yesu alikuwa anazaliwa, viongozi wa dini hawakujua Yesu anazaliwa wapi. Mungu alitumia watu wa kawaida, mamajusi kutoka mashariki, ndio walileta ujumbe. Viongozi wa dini wale ambao waliheshimika ni viongozi, wanaweza kujua unabii, hawakujua. Hata sasa wakati wa William Miller historia hiyo ilijirudia. They had failed to learn the truth either from the testimony of the prophets or from the signs of the times. As worldly hopes and ambitions Filled the hearts. Love for God and faith in his word had grown cold. And when the Advent doctrines was presented, it only aroused their prejudice and unbelief. Unaona, walichukia ujumbe. Na tutakuja kuangalia makanisa yote ilifunga milango kwa ujumbe wa Miller. Ilibidi Miller aende jangwani, aende kutafuta watu, na movement ikawa kubwa because God was bringing back the foundational truths. God was bringing additional light. Mungu alikuwa analeta nuru mpya ili watu wakite mizizi katika kweli ya Biblia. Lakini makanisa ilikataa ujumbe, madhehebu, viongozi wa dini, hata wale waliokubaliana na kweli walijipiga kifua wakisema wao ndio wamechaguliwa na Mungu, walipinga ujumbe. Tunatembea katika historia. Inasema, sikia point hii, the fact that the message was to a great extent preached by laymen was argued as an instrument against it. Ati ujumbe huo ulihubiriwa na watu wa kawaida, lay preachers, sio theologians. Watu walisema, ah, wajasoma, ujumbe wao ni wa uongo. Bwana, ni vizuri mkae na theologians, watu ambao wamesoma, at least wameenda, hawa hawajasoma. Hata leo iko hivyo. Unaona viongozi wa dini wanasema hapana, laymen hawawezi kuwa na ujumbe wa kweli. Lay preachers in every part of God's history, God's work, laymen are always the people that have been chosen of God to carry the message. They are not proud. When the message comes, they will accept it. They have no certificates to show that they have studied. Hawana makaratasi, hawajaajiriwa, si watu wanaotegemea viongozi wao kwa sababu wanapewa mshahara. They will accept the truth and preach it kwa sababu hawajalipa, hakuna mahali wanalipwa mshahara. Si watu ambao wanasema, ah, nikihubiri kweli nitaachishwa kazi. No, they are laymen. Hawategemei mshahara ya mtu. That is why laymen were the ones that were used by God to proclaim the message in the times of Miller. And laymen, watu wa kawaida walitumika na nani? Yesu kupeleka ujumbe wakati wake. Kwa nini? They had accepted the message. Laymen, watu wa kawaida, wavuvi. Yesu akasema makahaba, wacha nikusomee andiko. Wakati wa Yesu ilikuwa hivyo. In the times of Jesus, it was the same. It was the same. Jesus told the Pharisees that I tell you, let me read Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Matthew chapter number 8. Let me see. The Bible says, verses number Matthew chapter 8, verses number 11. She says, speaking of the centurion, anapozungumzia kuhusu yule askari aliyekuwa na imani kuliko wana wa Israeli. The Bible says, I say unto you that many shall come from the east and the west and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. But the children of the kingdom shall be cast out into the outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Ati wana wa ufalme watatupwa nje wakati watu wengi wanakuja. Why? She says, the Bible says, because they had accepted the truth readily. Let me read in Matthew, yes, chapter 11, from verse 16. But whereunto shall I liken this generation? Nitafananisha kizazi hiki na nini? It is like unto children sitting in the marketplace and calling unto their fellows and saying, we have piped unto you, and ye have not danced. We have mourned unto you, and ye have not lamented. Verse 18.
For John came neither eating and drinking, and they say he hath a devil. Hao ni wana wa ufalme. Wakati Yohana ujumbe wa kwanza unapoingia wanasema, ah, shetani. The first message. The Son of Man came neither eating nor drinking, came eating and drinking. And they said, behold, a man gluttonous and a winebibber and a friend of publicans and sinners. But wisdom is justified in her children. She says, verse 25. And at that time Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid these things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babes. Ati Mungu amewaficha mambo hayo the wise, wasomi, viongozi wa dini. Maana wako na kiburi, mimi nimesoma, niko na masters in theology, niko na doctorate in philosophy, in religion, niko na hapana. Mungu anasema because of their wisdom. Ni watu ambao wako na hekima, ni watu ambao wamejitukuza kwa sababu ya masomo yao. The fact that this message was to a greater extent preached by laymen was an argument against it. Hiyo si ujumbe wa kweli. And so it will be today. In the times of Miller, when that angel descended, when there was rain, wakati mvua ilikuwa inamwagika, wakati Mungu alikuwa anaandaa kikosi ambacho kitapeleka ujumbe, the first angel's message, again there was a separation of worshippers. Kulikuwa na makundi mawili ya watu, wale ambao walikubaliana na ujumbe huo wakaukita mizizi katika kweli, na wale ambao walisema hapana, ujumbe huo ni wa uongo, wakapiga hatua wakaenda. Kwa hivyo tunaangalia historia ya pili, the Great Advent Millerite Movement. Yesu akajifunua tena kwa watu wake, na ndio naona in the book of Revelation chapter 10, those who took the message are represented by John, wanawakilishwa na Yohana anapoenda kwa yule malaika na kuchukua kitabu mkononi mwake na kukila kitabu hicho ambacho kilikuwa kitamu mno. The Bible says, Revelation chapter 10 verse 10 inasema, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. That message was sweet. God was gathering a people to give the message in the last days. And now tunapoendelea ni kuangalia kwamba that is the history that must repeat. Ellen White says again and again the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated when the reformers, reformers ni watu ambao watasimamia kweli, na hii itatusaidia kuelewa kanisa la Mungu kipindi cha mwisho ni gani. Maana watu wengi kipindi cha mwisho watashikilia madhehebu, watashikilia ukuta, watadhania kanisa la Mungu ni gate kubwa ambayo imejengwa na mawe kubwa. Watu wengi watadhania hivyo, but sikiza, hebu sikia kipindi cha Miller. Nataka uweze kusikiza yale ambao yalikuwa yanatendeka kipindi hicho, ili kwamba tuweze kuelewa. We must understand that history very well so that we may be able to stand on the platform of truth, on the platform of eternal truth. We have established that there was rain in the time of the Millerites. In the time of the Millerites, we have established, tumeweza kuona the angel, the messenger of the covenant, who was Christ himself, descended. William Miller took the position of John the Baptist again. And now as we progress, I want to show that the different denominations did not accept the message of Miller. The different denominations. We are reading, tunasoma kitabu inaitwa Life Sketches. This is Life Sketches of James White and Ellen G. White. Life Sketches of Ellen White LS, page 27, the Advent course in Portland, Maine. In June of 1842, Mr. Miller gave his second course of lectures at the Casco Street Church in Portland. I felt it a great privilege, this is Ellen White, to attend these lectures because people were coming out of the various denominations. Watu walikuwa wanaachana madhehebu yao iliyokuwa na creeds, walikuwa na mafundisho ya creeds, walikuwa wanatoka wanafuata William Miller. Vile ambavyo watu walitoka kwa temples, watu waliachana madhehebu yao wakati wa Mafarisayo, wakaenda jangwani kusikia sauti. Walikuwa wanafuatana na ukweli mahali ipo. Put these things in mind even as we move with history, because the same history is going to repeat again. She says, for I had fallen under discouragements and did not prepare to meet my Savior. This second course created much more excitement in the city than the first. With few exceptions, the different denominations closed the doors of their churches against Miller. They closed the doors of their churches against Miller. Sasa Miller angejisukuma aingie huko. Ati jameni, wacheni tu tuingie hapa, unajua nyinyi ni watu wa Mungu jameni. Hata mi wacheni nikae hapa kwa hii bench, nigojee nipatiwe nafasi. Hapana. Miller did not do that. Miller went to seek for another class who would obey the truth, and he established places of worship. Na akaweka sehemu mbalimbali watu walikuwa wanafundishwa. Aliachana na madhehebu hizo, akaenda kuweka sehemu ambazo watu wangefundishwa, like in the times of Jesus. She says in Desire of Ages 232 paragraph 1 that when Jesus left the temple, the religious leaders, a people in whom was given the message, he went to another class, those who rejoiced in the truth. Yesu akaenda kutafuta kikundi. Unaona leo watu wa Mungu wanashangaa wakiona watu wameanza kujitenga na madhehebu. Kwa sababu ukweli umekataliwa. Wakiona watu wanaanza kuestablish self-supporting ministries, independent churches, wanasema offshoot, wameachana na kanisa. They don't even understand the definition of a church. People think that their denominations, madhehebu yao ndiyo kanisa iliyo na dogmas na mafundisho yao, ati ndiyo kanisa. That is a fatal deception. Even the Jewish nation, the Jewish leaders. By the way, Jesus left the structures, Jesus left the priest, Jesus left the temple, and Jesus went to another class. How do you define the church? Is the church the structure? Is the church the denominational priest? No, the church cannot be those who have rejected the truth. The church is always and will always be those who advance in the light and those who remain in their foundational truths, those who follow the light where it is. That is always the church. That is the church. Manuscript Releases, Volume 17. Listen to this. Unajua kuna watu hata leo wanadhania kanisa ni General Conference. Wakiambiwa General Conference has apostatized, wanasema, oh, the church is not Babylon. Which church? Which church is not Babylon? Is it the General Conference that is uniting with the papacy? That has formed a new organization? Do you still call that the church? Or what is your definition of a church? What is your definition of a church? Because kuna watu wanashikilia madhehebu yao, wanasema hapana, the church cannot fall. The church will remain. Alafu ninaona wengine wanasema there are tares and wheat in the... Nani alikuambia tares and wheat has to do with apostasy? Tares and wheat has to do with sins, not open apostasy. Open apostasy has nothing to do with the tares and wheat being in the church. Tares and wheat have nothing to do with tares and wheat have nothing to do with open apostasy. Tares and wheat only. Tares and iko sawa. Tares and wheat have nothing to do with open apostasy.
Tares and wheat have to do with sins. Character. Nashangaa watu wana quote Spirit of Prophecy. I am afraid there are tares and wheat in the church. Which church? What is the definition of a church? Is the church that group of people in open apostasy from their truth? Or is the church the group of individuals who have accepted to follow on the Lord and to remain in their foundational truths? Amidst them, there are wheat and tares. 17 MR. These are the things we are going to put in record straight as we continue with this presentation. Itasaidia watu kujua kanisa ni nini kipindi cha mwisho. Maana wengine wanaangalia conference wanasema ndiyo kanisa. Wengine wanasema general conference ndiyo kanisa. Wengine wanasema field ndiyo kanisa. Hapana. No, that is not true. 17 MR 81.4. She says, God has a church in the last days. God has a church. It is not the great cathedral. Toa akili hapo. Sio majengo makubwa ambayo tunaona na kuangalia na macho. No, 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 no. That is not true. Neither is it the national establishment. Kanisa la Mungu halijasimamishwa na serikali yoyote dunia hii. Koma. Neither is it the various denominations. Kanisa la Mungu siyo madhehebu yaliyoko duniani ambayo watu wamekwamilia, dhehebu yetu inaitwa hii, dhehebu yetu inaitwa. Hapana. It is the people who love God and keep his commandments. Where two or three are gathered together in my name, there I am in the midst of them. Where Christ is, even amongst the humble few, this is Christ's church. For the presence of the high and the lofty one alone that inhabited eternity can alone constitute a church. Hiyo kesi imefungwa. Kesi hiyo imefungwa. Hiyo ndiyo kanisa. Kwa hivyo, even as we move forward to look at the last history in our time period, we are going to look carefully because Aaron's rod is to bud in the time period when Jesus is still in the most holy place. Wakati fimbo ya Aaron inaanza kuchipuka kipindi chetu, Yesu lazima ajifunue kwake. By the way, listen very carefully as we bring this to a close. Revelation chapter 10 and Revelation chapter 18 is the same angel. By the way, Revelation chapter 10 and Revelation chapter 18 is the same angel. Revelation chapter 10 and Revelation chapter 18, they are both mighty angels. Revelation chapter 10, the mighty angel. Revelation chapter 18, the mighty angel. Revelation chapter 10, the angel has ako na uso wake unang'aa kama jua, as the sun. Revelation chapter 18, that mighty angel cries with a loud voice. It is the manifestation of Christ himself. Now, as we come to our time period, look at this, something that Adventists, many Adventists have never realized. That when the latter rain begins in our time period, we go back to Malachi chapter 3, that the messenger of the covenant must prepare people for the revelation of Jesus to come suddenly to his temple. Maybe as we introduce Revelation chapter 18, we have seen that the very first attempt when God attempted to bring Revelation chapter 18, the latter rain loud cry, was in 1888. That is the final time, the final attempt, the final work of God, Revelation 18. When that work begins, two classes of worshippers again. There are those who will establish themselves in their foundational truths. There are those who are going to reject. There are those who are going to stick to their denominations. There are those who are going to follow Christ, the voice that will be crying in the wilderness. There are those who are going to be establishing God's people in the foundational truths. There are those who are going to reject their truths. Two classes of worshippers. You must understand where you belong when that work begins officially. By the way, wakati Israeli walikuwa hai, Mungu alisema nitachagua viongozi.
Let us go to Jeremiah chapter 3 and see how this happened. Jeremiah chapter 3, verses number 15. When Aaron's rod budded, God declared plainly the kind of leaders that he had chosen himself. Jeremiah chapter 3, verses number 13. Jeremiah chapter 3. Jeremiah chapter 3, verses number 13. Jeremiah chapter 3, verses number 13. Jeremiah chapter 3, verses number 13. The Bible says, Biblia inasema katika Yeremia sura ya 3 aya yake ni ya 13. Yeremia, na usikize vizuri. Yeremia 3:13. Biblia inasema hivi. Biblia inasema ungama uovu wako tu ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. Turn ye and repent and accept that thou hast apostatized. Jesus is saying. Anasema hivi. Anasema rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana. Anasema return ye, return ye children that have apostatized. This is a plea that God is saying. Anasema kwanza watu warudi maana wameasi. That is the first message that God gives his children, those who have apostatized from the truth. That is what Israel had done. Return ye, return ye, O backsliding children. Listen very carefully. Anasema hivi. Anasema mimi ni mume wenu, nami nitatua mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Zayuni. Verse 15 is key. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Let me read in English. Jeremiah chapter 3 verse 15. This is prophetic. Jeremiah chapter 3 verse 15. Jeremiah chapter 3 verse 15 says, verse 14, Turn, O backsliding children, saith the Lord, for I am married unto you, and I will take you one of a city and two of a family, and I will bring you unto Zion. Verse 15, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. This is prophetic. There is a time period in history when God brings pastors whom he has chosen himself. When the budding begins, God chooses leaders. Mungu anachagua viongozi wake. Na wakati Mungu anachagua viongozi wake, wale ambao wamekuwa tangu zamani, wale ambao wame reject, those who have rejected the truth, they will never know when God is choosing leaders to direct his people. They will never understand. Hawezi kujua. When Miller began his work, and when God began to bring people out of the denominational churches, when people began to preach the first angel's message, when God began to establish leaders to feed people with the present truth, the churches did not know. The Pharisees did not know. And so it will be today. The churches will not know, including those who have said that they are God's people. They will not know. Wakati mchipuko utaanza, when God will be selecting leaders, leaders who are qualified by the Spirit of God, leaders who have accepted the truth, God will empower his people to begin the work in Israel. Return back to your foundational truths, O backsliding children. Rudini katika misingi yenu. Go back to your foundational truth, the first, second, and third angel's message. A total separation from sin and sinners. A total separation from Babylon. Kuna wale watasema hapana, Babylon is still alive. Tutakuja hapo kuangalia. Kwa hivyo watu wa Mungu, let us not be in deception in the last work that is going on. As God chose Aaron through the budding, when the budding begins, wakati mvua ya masika itaanza kipindi chetu, we are going to establish when it began. Let me read the last statement. The last statement from the Spirit of Prophecy. The last statement. The last statement from the Spirit of Prophecy, Manuscript Releases, Volume 13. 13 MR. 13 MR, page 336. 13 MR, Page 336. Page 330, let me see, 13 MR. Yes, page 336. She says, I stated that I was a stockholder. Writing after the aftermath of 1888, she says, and I could not let the resolution pass that there was to be special light for God's people as they neared the closing scenes of this earth's history. Special light. Another angel was to come down from heaven with a message, and the whole earth was to be lighted with his glory. It would be impossible for us to state just how this additional light would come. It might come in a very unexpected manner, in a way that would not agree with the ideas that many have conceived. It is not all unlikely or contrary to the ways and works of God to send light to his people in unexpected ways. We are coming back to Revelation 18. We began with Jesus coming to his temple in the times of the Jewish nation, two classes of worshippers. We went to the Millerite experience, the Philadelphian church, Miller and his associates, two classes of worshippers. We are coming to tackle Revelation 18. Na sasa tukiingia part 4, part 5, we are coming to understand things how they are. We are going to plainly speak of the spirit of prophecy and how God wants us to understand what constitutes his church na ni nani watafanya kazi ya mwisho. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Umetubariki na neno lako. Tunajiandaa kuingia sehemu ya mwisho, sehemu ya nne, AARON'S ROD THAT BUDDED. The latter rain is to fall upon God's people. A mighty angel is to come down from heaven. That is Revelation chapter 18. When it begins, God is to take his work to another level. Many will not understand. The great debates will begin in Adventism when the budding begins and God chooses leaders to feed his people with the truth and pure truth. We thank you for these messages. Bless us till the next presentation. Bless everyone. Na utubariki kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.